E bana, katika sekta ya burudani eneo la comedy, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri ni pamoja na SHAFII BRAND. E bana, mwanzoni alikuwa anajiita Shafii Comedian, lakini mara baada ya brand yake kukua, akabadilisha jina, aka switch name, sasa hivi anajiita SHAFII BRAND. Sasa SHAFII BRAND amelia na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na wadau mbalimbali wa kazi za sanaa kufuatia kitendo cha vitisho ambacho amekipata pia kutoka kwa msanii wa muziki. Hajamweka wazi kwamba ni msanii gani, lakini pia hajaweka wazi sababu ya yeye kutishiwa ni nini, lakini kuna ujumbe ambao ameuandika hapa Instagram na mimi nakusomea kama ifuatavyo. Ameandika, kuna msanii mkubwa wa muziki ananitishia maisha. Sasa mimi kosa langu ni lipi? Mbona nafanya sanaa yangu, najipambania, natafuta riziki bila kumkwaza mtu. Kwa nini nitishiwe maisha aisee? Tumechoka kunyenyekea, tukutane mahakamani. Walezi wetu BASATA, naomba hili swala lipewe nafasi. Hiyo ni kwenye upande wa post, lakini pia kwenye upande wa caption amekuja ameandika, ifike mahala hatua zifuatwe. Sisi wengine tumetokea familia za kimaskini sana. Mama yangu anaumwa mno, yupo hospitali, hawezi hata kuongea. Tupo huku tunajipambania, bado anatokea mtu anakutishia maisha bila sababu za msingi. Haijalishi mimi ni mdogo kiasi gani, lakini sijawahi mkwaza mtu. Napambana na sanaa yangu na maisha yangu. Wengine sisi ndo tunategemewa. Ifike mahala mtu aheshimu mapambano ya mtu. Kesho asubuhi nitafikisha sehemu husika. Then akaweka pale na emoji ya pin ya kuonesha msisitizo hichi ambacho anakiandika pale. E bana, SHAFII BRAND bado hajajulikana wazi kwamba ni msanii gani ambaye anamtishia, lakini pia sababu ya yeye kupata vitisho ni ipi bado hajaweka wazi, lakini amekimbilia kwenye public ya kuja kuomba msaada, kuomba usaidizi pia kutoka kwenye walezi wao Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, pamoja na wadau mbalimbali kutokana na hichi ambacho amekiandika hapa kwenye mtandao wa Instagram. Naona pia comments za comedians wengine, kwa mfano Eliudi Samueli yamekuja hapa ameandika, nani tena huyo jamani? Shafii akamjibu, kaka natishiwa maisha. Lakini pia naiona comment ya MC Mboneke, yeye ameandika, da, au haukufanya challenge yake kaka? Hicho ndicho ambacho amemuuliza. Azaboy pia ameuliza, huyu dawa take mkakeshe kaka. Hicho ndicho ambacho amekiandika pia. Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Really Mkunda, yeye amekuja kuandika kwamba kama unaamini boom ni hela ya majini, like hapa. Huyu amekuja nje kabisa ya hichi ambacho SHAFII BRAND anakililia. Na iona comment pia ya Rich Msafi, yeye ameandika maskini unapambana kuchekesha watu afu wanataka kukumaliza. Hii ni comment ya Rich Msafi. Maji yameloana. Niandikie pia comment yako ni nini kufuatia hichi ambacho SHAFII BRAND ameshare na sisi kupitia mtandao wake wa Instagram. Nikukumbushe pia ku like, ku subscribe, ku comment pamoja na kushare pia kwenye YouTube channel yetu ili wengine pia waweze kusanuka na VOT Media, waweze kupata habari pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinazalishwa humu. Nikusii pia utufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la VOT Media. Usisahau pia kunifuatilia mimi pale Instagram kwa jina la Maushap Rasta, Maushap Rasta underscore 255, Instagram, TikTok, kote kunapatikana kwa jina hilo hilo.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.